Lako la damu ni grupu gani? Tupa na
B plus.
B plus. Tokea ujitambue ukaona hiyo shida mpaka leo ni miaka mingapi au miezi mingapi au siku ngapi?
2022 mwezi wa 9 wa 8.
Wa 9 wa 8. 2022 mwezi wa 9 wa 8. Huwa una tabia ya kujichunguza kuona labda hapa umekosea au uko sawa katika swala la afya, si vinginevyo?
Kwamba hapa nimekosea, hapa siko sawa.
Au niko vizuri au siko vizuri, kwa maana hiyo.
Sikuwa na utaratibu wa kupima, lakini mpaka nilipopata shida hii ndo nilianza kwenda kucheki, kuangalia sasa afya yangu ikoje. Yaani tokea hapo ndo nimekuwa nikicontrol sasa.
Swali langu umelielewa? Lakini
Swali lako nalielewa. Hii shida ndio imenifanya nikagundua hayo mengine yote.
Baada ya kuona una kitu ambacho si cha kawaida.
Si cha kawaida, yaani macho yanaanza kutoka nje. Macho yalikuwa yanatoka kabisa nje. Kwa hiyo nilivyoanza kwenda kucheki sasa nina shida gani? Hospitali wakaniambia nina kansa. Nikamwambia hapana, mimi sina kansa. Mtu mwenye kansa siwezi kuwa natembea hivi, niko vizuri na afya nzuri, si haiwezekani. Huna maumivu yoyote yale. Na kansa ya nini? Wakaniambia ya koo. Nikamwambia mbona sina dalili zozote zile kwenye koo. Labda uvimbe siuoni. Wakaniambia maana walinifanyia ultrasound na vipimo vya damu. Wakasema wataenda kunitoboa kwa ajili ya kwanza. Nikamwambia nafsi yangu imegoma, mimi sina kansa. Nafsi yangu inaongea, nitakuwa ni ugonjwa mwingine, lakini kansa sina. Basi baada ya pale kuhangaika ndo nikaja nikapata daktari akaniambia hapana. Kacheki seli. Kuna shida kwenye seli. Kuna baadhi ya seli TSH na T4 zitakuwa zina shida. Lazima kuna shida kwenye seli. Nikamwambia sawa, kwa wakaniandikia vipimo. Nilipoenda ndo wakagundua kwamba ni goita sasa. Ni goita lakini ambayo iko ndani. Baada ya hapo nikasema nicheki na vipimo vingine vyote. Ndio nikacheki na vipimo vingine vyote. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo akaanza kunipa dawa. Sasa zile dawa nilivyoanza kuzinywa, sikuanza dawa kwanza za HIV, nilianza dawa kwanza za hii. Kwa hiyo walivyoanza kunipa sukari ikaanza kupanda juu kwa sababu lazima waanze na dozi kubwa. Kwa hiyo sukari ilivyoanza kupanda, wakaanza kunipa na dawa za sukari. Kwa hiyo hapa nikawa nakunywa dawa hizi mbili, ya sukari na hiyo. Kwa hiyo nikaenda kwenye kliniki na wenyewe wakanianzishia dawa. Kwa hiyo nikawa nakunywa dawa aina hizi Tatu, ya hiyo moja, ya sukari mbili, hizo prednisolone na dawa ya tumbo, maana ukinywa zile tumbo lina uma.
tatu.
Kwa hiyo nikanywa ile dozi, baada ya muda wakaanza kunipunguzia ile dozi, macho yakawa kama yamerudi, ili lirudi vizuri japokuwa sio sana. Ili moja lilirudi lakini lina uvimbe. Kwa uvimbe ukawa umepungua kabisa, lakini linarudi. Ukilishika huku juu limevimba, unalishika kabisa lidude hilo unaliona ili jicho lenyewe kwa ndani. Na ukiamka asubuhi, nadhani ni zile seli asubuhi ndio zinakuwa unalikuta mpaka huku, ukilishika unalihisi mpaka huku. Kwa hiyo wakaanza kunipunguzia dozi, mwisho wakasema sasa niache kutumia. Lakini nikiacha kutumia naona kama vitu viwili viwili, kwa hiyo huwezi kufanya chochote na uwezo wa kuona unapungua. Kwa hiyo nilivyoanza hapa nikasema kwa sababu niambia niache, siache kabisa, napunguza dozi wakati naendelea na dawa hizi. Na hizi zingine zote sijaziacha. Nikasema nije mpaka tutakavyoona, alafu ndo tutajua naziachaje, napunguzaje. Kipi nipunguze, kipi niache.
Okay.
Na pia wakawa wananiambia linakauka halina machozi. Kwa hiyo wakaniwekea na dawa za kuweka ambayo ni machozi ya bandia unajizia baada ya muda.
Okay.